Kwa na yeye mwenyewe anaangalia profile lako. Kwa hiyo ni profile kwa profile, then mnakuja kumatch afu tabia zinafuata. Kwa interest zipo kwa pande zote mbili.
Kaka, yani kuna dada fulani tulikuwa nani mahakamani wakati namalizia shule, tulikuwa tunaenda mahakamani kwa ajili ya practice mambo ya sheria.
Yeah.
Huyo dada akawa amefika pale analazimisha afungishwe ndoa. Wale wanani wale watu wanamkataza, wanasema huyu babu unamwamini huyo, sijui ana historia mbaya, atakuwa anataka tu makaratasi, sijui akae hapa Uswisi. Akasema ndio, najua nataka kumpa. Yaani huyo dada amechoka wewe. Mimi najua kabisa anataka passport ya Kiswisi na ndio maana namuona nataka kumpa, kwa sababu mwenyewe anavyonipa mimi najua nimefaidika vipi.
Eh,
Kwa hiyo hapa ni kama biashara.
win win.
Kuna watu wamechoka, lakini the moral of the story katika maisha, mimi wakati mwingine ukisema eti sasa nifanye kazi, nifanye urafiki na huyu mtu kwa sababu tu nataka kujifunza Kiswahili au nataka kujifunza Kifaransa alafu baadaye niachane naye, nitajisikia vibaya. Hakuna mtu asiyekuwa na interest. Ni kwa bahati mbaya sisi binadamu tuna yani kuona kiboriti ambalo liko kwenye jicho la mwingine ni rahisi sana.
Kweli.
Yani mimi kumuona mtu asema yani fulani kaolewa na kile kibabu, au yani fulani sijui yule mshikaji kamuoa yule bibi, yani kaoa mtu amzidi umri. Yani inakuwa ni rahisi kumuona yule mtu, unaona, lakini wewe hujajiuliza yule mke ambaye umemzidi umri au yule mke ambaye mnalingana umri wakati unamuoa, kuna vigezo gani vilikufanya umuoe?
Una, mm, yeah,
A, B, C, D, E. Penginepo mmesoma kozi moja. Kwa mfano mimi mojawapo ya vigezo vyangu nilikuwa nataka Mkristo. Ilikuwa ni mojawapo ya vigezo kwamba atoke kwenye familia ya Kikristo, lakini pia awe ni mtu ambaye muda wote nikimstua tunaenda kuishi Tanzania, tuweze kuishi Tanzania.
yeah,
Ndio interest zangu zilikuwa hizo, unaona kwamba asiwe ni mtu anataka tu kukaa huku.
yeah,
No, tukisema tunaenda kukaa Tanzania, tunaenda kukaa Tanzania, yuko flexible, unaona, yuko hivi na hivi kwenye mambo ya sura na kila kitu, unakuwa unajua na vigezo vyako. Kwa hiyo vile vigezo A, B, C, D, E ulivyo navyo ndio vigezo vile vile mwingine anaweza kawa navyo. Kwa hiyo mmetofautiana tu vigezo na muktadha, unaona, lakini kila mtu ana kitu anakitaka,
yeah. Kweli kabisa.
ana interest. Hakuna yani, there is no. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza lugha, that was the whole point katika kuongea hivi, huogopi kufanya hata urafiki ambao unajua huu urafiki interest yangu tu ni kwamba nataka nielewe lugha.
Yeah,
Kama unataka kujifunza sasa hivi kwenye mambo ya kompyuta, kila kitu watu yani watu ambao wana elimu zaidi ya kompyuta ndio wako katika position ya kupata kazi. Yani usiogope kwenda kufanya urafiki intentionally, yani urafiki ambao una vision kabisa kwamba mimi namtafuta EBM kwa sababu najua yuko vizuri kwenye mambo ya coding. Kwa hiyo mimi urafiki wangu na yeye nataka nifundishe coding mpaka nijue coding. Kama itatokea urafiki ukaendelea sawa, usipoendelea baadaye sawa, itakuwa lakini na yeye kuwa na mimi kama rafiki yangu, obviously kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tumefaidika, kwa sababu kuna vitu tuna share au kuna vitu tunamwambia, tunajifunza, tunafundishana katika staili hiyo.
yeah.
So whenever you have an interest, go for it, wala usiogope kwamba sijui no. Kila mtu hata ukimuuliza mzee wako alipomuoa, yani muulize wazazi wa mzazi fulani wakati unamuoa alikuwa na interest.
Hiyo ni kweli kabisa mkuu. Haya, swali lingine la mwisho mwisho hili
Kabisa.
concept ya ubaguzi. Mimi kama mimi na tafsiri zangu unaona, lakini kuna watu wengi ni kwamba huwa anasema mimi sitakwenda Ulaya kwanza kule ni wabaguzi. Hata jana kulikuwa mtu alikuwa anasema masuala ya scholarship, akaniuliza kwamba scholarship kwenda Canada, why only Canada? Ah, si hivi na hivi na hivi, kwa nini Canada? Unafahamu kwamba kuna kulipia application fees unavyofanya hivi na hivi, kwa nini usiombe Ulaya? Ah, Ulaya kuna ubaguzi bwana, wazungu wabaguzi. Nikamtumia audio kama tatu, nikamweleza msimamo wangu masuala ya ubaguzi, unaona. Nikasema kwanza ubaguzi, mimi kama mimi, hakuna mzungu anaweza kanibagua mimi, kwa sababu hakuna mzungu ataniambia tusi ambalo sije kuambiwa na Mtanzania mwenzangu, alafu la Mtanzania lilikuwa linauma tofauti na la mzungu. Nikasema wewe ulikuwa ukifanya kosa unakula kibao fimbo juu, unaambiwa mbwa wewe, kenge wewe, nyani juu.
Alafu mzungu akwambia dogi, dogi na mbwa, toa mbwa koko, lipi linalouma? Tuanze kwanza pale. Lakini mbili ni kwamba nikasema in a normal civilized world hakuna mzungu atakayekuja kukwambia wewe ni dog, wewe ni monkey. Haipo hiyo mzungu in a normal way. Tuanze kwanza pale. Lakini katika practices unaweza ukaona kwamba umekuwa disrespected katika mazingira fulani, inategemea unavyotafsiri wewe. Na nikasema unavyotafsiri inategemeana. Nikasema mimi kama mimi nimesha kubaguliwa na Afrika, na Afrika ubaguzi upo, sema tuuoni kwa sababu sisi ndio majority weusi, wazungu au wahindi, watu gani ni wachache. Lakini na wenyewe tukija huku tukifanyiwa kitendo kimoja tunasema ni ubaguzi, wenyewe wanaweza kawa hawana ile concept ya ubaguzi. Nikatoa mifano, nikasema mimi wazungu wakija Tanzania kila wanapoenda sehemu wanapandishiwa bei, si ndio hivyo?
Mm.
Nikasema wewe nenda sasa hivi umekuja Uswisi, ni community ya wazungu watupu, umeingia baa mle ndani bia ni $5. Umefika mle ndani wakakwambia bia ni $10.
Mm.
Utakachotaka pale utaenda kwenye social media, hao jamaa wataki mimi nile mle ndani, wameniongezea bei kwa sababu ni mweusi. Lakini wakiongezea bei huko unasema ni wakomeshe, ninachukua advantage. Kwa nini wasifikirie kwamba wenyewe wanachukua advantage kwako wapate hela zaidi kwa sababu ni mgeni?
Mm.
Unaona, kwanza moja inakuja ni concept ya tunaamini kwamba ubaguzi ni mzungu akifanyia mweusi, weusi tukivifanya hatuna kama ni ubaguzi.
Mm.
Mfano kitu kingine, wewe mweusi umeenda Sweden, katika jamii yote pale ni wazungu, alafu kapita sehemu unaweza kuitwa mweusi, black black black, kila sehemu wanakupointi vidole, utasema unabaguliwa.
Mm.
Lakini sasa kibongobongo akipita mtu mweupe tunaanza mzungu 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 vijijini, lakini sisi hatufikirii kama ni ubaguzi.
Mm.
Unaona, kwa sababu si ni majority, ni dominant culture au dominant color. Kwa kuna vitu vingi tunaviona vya namna ile pale. Nikasema mimi nimekuja Tanzania, mke wangu ni mzungu. Nafika Tanzania ukienda inabidi kupunguza bei, inabidi sehemu zingine inabidi kama tax unapatanisha, afu ndio umchukue mke wako. Kwa sababu watu wanaamini kwamba mtu akiwa mzungu basi wewe ndio mzungu amekutoa. Unaona? Kwa hiyo mimi naonekana kama tour guide fulani. Kwa hiyo kwamba kuna vitu vingi sisi Afrika tunavifanya.
Mm.
Au tukienda restaurant unaweza kuambia unavaa ndala, unaambiwa usiingie Movenpick au wapi hoteli kubwa, mzungu akija anaingia. Kwa kuna vitu vingi Tanzania tunavifanya lakini sisi tunajua kama sio ubaguzi.
Mm.
Nikasema hata huko kwa hivyo vitu vipo. Nikamwambia hizi ni prejudice zipo kama kila sehemu. Kuna sema sisi kwa sababu ni weusi watupu, kuna vitu hatutaenda kwenye mambo ya rangi, lakini tunaweza kwenda kabila gani, huyu mtu ni dini gani, huyu mtu ana hela kiasi gani. Tunabaguana katika hizo area za namna ile pale. Makabila mengine yanaongeza, ukiwa na rangi nyeupe kidogo anaongeza thamani ya nani ya ng'ombe, vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo lakini ukija katika mazingira ya hizi culture zinginezo unakuta kwamba kwa sababu wewe unaona kama ni black and white only, lakini uangalie mle ndani na wenyewe wana hizi zingine kwamba kuna mzungu mwingine ni maskini wa Manzese ya huku, lugha yake anavyoongea itakuwa ni ya kimatusi tofauti na civilized. Kwa kuna vitu vya namna ile pale vyote ambavyo vinatokea. Nikatoa mfano, nikampa mfano mmoja.
Mm.
Kuna huyu Alhaji Diouf yule mcheza mpira wa Senegal.
Kwa Senegal
Alikuwa anacheza Blackburn Rovers kipindi fulani.
kabisa.
Alimtemea mate mtoto mmoja wa kizungu, alikuwa anamzomea huyo mtoto mshabiki.
Mm.
Alipewa kadi lakini hakuambiwa ni mbaguzi.
Mm.
Suarez alikuwa na bifu na Evra wakati Suarez anacheza Liverpool. Suarez akumpa mkono Evra, media zikamuita ni mbaguzi. Kwa Suarez miongoni mwa sababu za kuondoka Liverpool nyinginezo kwenda Barcelona, na ile ilikuwa ni mojawapo kwa Liverpool, kila mtu ni mbaguzi, ni mbaguzi, ni mbaguzi, kwa sababu ni mweupe mweupe amefanya kile kitu.
Mm.
Mwaka jana ulikuwa mwaka juzi 2019 kwenda 2020, Douglas Costa Mbrazili ambaye ni mweusi anachezea Juventus kipindi sasa hivi yuko Bayern Munich, alimtemea mate mchezaji wa kizungu. Alipewa kadi lakini hajaambiwa ni mbaguzi. Lakini mzungu akimtemea mate mtu mweusi ni ubaguzi. Kwa hiyo unaona tofauti tunakuja, nikamwambia issue ni kwamba sisi watu weusi kila kitu kikifanyika tunaenda by default mode, tunasema ni ubaguzi. Nikasema mfano mimi ningemchukua mke wangu wakati kama mchumba nikampeleka Tanzania, mfano wazazi wangu wakimkataa, mfano utasema wazazi bado ni unajua ni watu wa kijijini, bado ni traditional hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini wewe mweusi ukipeleka kwa wazungu wakakukataa moja kwa moja, wazungu wabaguzi. Mbona usifikiri kwamba wenyewe wamekataa kwa sababu zao zingine, bado manyenye ni traditionalist au vingine. Kwa sisi huwa sometimes tunajisahau, tunashindwa kuendelea katika, sijakataa ubaguzi upo, lakini ni kwamba in most cases vitu vingi tunajifanya kama victim, lakini na sisi vitu vingi tunavifanya. Kwa hiyo nikasema yes, hata ukizungumza hata Vatican kuna majambazi, Haimaanishi kwamba Vatican sababu papa yuko pale basi ndio kila kitu. Maka hamna eti hamna wezi, wapo kama kawaida.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ni kwamba wapo watu baguzi, wapo sio baguzi. Hata katika tamaduni zetu wako watu wezi, wako watu waongo, wako watu namna gani, lakini usije ukashindwe tu kwenda ukajustify, usiende kuendelea katika maisha yako labda kwenda ku apply scholarship Italy eti kwa sababu kwamba kuna wazungu, wazungu ni wabaguzi. Kwa hiyo that is my msimamo wangu kawaida, nazungumziaga kwa watu kwamba kila sehemu kuna hizo concept, kuna watu tabia zote ziko vile vile, kwamba kama vile vile kwamba unaweza kwenda kuomba kazi, Mchaga anampa kazi Mchaga, Muha anampa Muha mwenzake, Mkristo anampa Mkristo mwenzake, hivyo vitu vyopo, Muislamu anampa Muislamu mwenzake, ya mzungu anaweza kumpa mzungu mwenzake. What is the deal? Vyote tunavifanya hivyo vitu vyote, lakini wewe ukifanya sema oh, ni ubaguzi, ni ukabila. Kenya tunaufahamu kwamba mtu anajitambulisha mimi ni kabila fulani, the first introduction anaweka kabila. Mtu anawezi kuwa rais mpaka kabila fulani, lakini huku majority ni wazungu. Akiwa rais mzungu, ah, wazungu ni wabaguzi, hawezi kuruhusu mtu mweusi. Ah, mbona nyie huko nchi fulani, mbona kabila fulani ndio linatoa marais tu? Unaona? Kwa hiyo, that is what my concept about kwamba tunavyozungumzia racism, lakini kwamba tusihofie katika kupambana kufika katika hizi level za juu, sababu ukihofia utaogopa ku apply kazi UN, kwa sababu UN asilimia kubwa, kama unafanya kazi 50, obviously at least 40 watakuwa ni rangi nyeupe. Unaona?
48.
Unaona kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa wewe kwa mfano mtu ukiongea na mtu alafu concept yake akaja na hiyo concept, bwana, mimi sitaki kuja Switzerland sababu kuna ubaguzi. Mfano, what is your experience and what wewe kama wewe msimamo wako huwa ni upi kama namna hiyo hapo, kwamba unahofia kwamba fursa fulani kwa sababu kuna ubaguzi, unahofia kitu fulani, wewe unajionaje katika mazingira yako?
Asante sana kwa swali. Kwanza let me declare interest. Yani kama mimi ningekuwa sikujui kabisa, yani hatukusoma wote UDSM, hatujawahi kuonana, ukaniambia hivyo ulivyoniambia sasa hivi hiyo concept, I would still say the same. I'm a big fan na hiyo concept yako. I totally agree 100%. Mimi kwangu, unajua ni kama mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba, akasema unajua, jamaa alisema, oh, if we, alikuwa anamwambia, tulikuwa ni wasichana tunasoma wote, eti, anamwambia eti, "What will you do if your boyfriend is cheating on you?" Yule dada akasema kitu kimoja mpaka leo kinanifikirisha, akasema, "There is no boyfriend who can cheat on me." Akasema hivyo. Kwa nini? Baadaye ndo akaanza kuelezea, akasema hakuna mtu anaweza kucheat on you. Mtu anaweza kucheat on you amecheat mwenyewe, amejicheat mwenyewe. Yaani tuseme leo hii umeoa, ndugu Ernest, halafu unaenda kutembea na mke mwingine. Wewe haujamcheat mke wako, umejicheat mwenyewe, kwa sababu wewe ndo hujui, hukujua, ulijidanganya kwamba unampenda mke wako, ulioa mtu unayempenda, kumbe ulikuwa humpendi. Unaona concept yule dada kwamba yani huwezi kusema kwamba wewe umemcheat mtu fulani.
Yeah,
No, umejicheat mwenyewe, kwa sababu wewe ndo ulikuwa umejidanganya kwamba unaamini katika hiki, kumbe huamini katika kile. Kwa hiyo kama una mke ukaenda kula mtu mwingine, wewe ndo ulijidanganya kwamba labda ulikuwa huko unamfeel mtu, kumbe ulikuwa humfeel, lakini ulikuwa unafikiri unamfeel.
kweli, exactly,
No. Kwa hiyo the same kwenye ubaguzi, mimi ninaamini hakuna mtu wa kunibagua. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote ambaye anaweza kunibagua, hata kama anaamua kunibagua, nitaamini kwamba yule mtu ana matatizo yake mwenyewe.
kweli.
Na ndio maana katika kulea watoto wetu ni muhimu sana sana tuinvest katika kuwapa upendo kwa ajili ya kuwajengea self confidence. Hakuna kitu kikubwa sana kama kuwa na self confidence, kwa sababu mimi leo hii hakuna mtu yote anaweza kuniconvince nikaamini kwamba kuna mtu ambaye ni bora kuliko mimi. Ni ngumu sana kuniconvince kwa namna yote ile, awe mzungu awe Mjerumani awe Mwafrika awe Mhindi awe Mwarabu, huwezi kuniconvince kwamba kuna mtu bora kuliko mimi. Lakini unaweza kuniambia kwamba tuko tofauti, kuna mtu tofauti kuliko mimi, kuna mtu amejaliwa kujua kitu hiki na mimi nikajaliwa kujua kitu hiki. Kwa hiyo najua vitu tofauti, lakini hamna mtu bora kuliko mimi. Naamini kabisa hivyo. Kwa hiyo ikitokea mtu akanidharau, nitajua tu kwamba yeye ndo ana matatizo yake mwenyewe, ana insecurity za kwake, ana inferiority complex za kwake. Kwa hiyo namna pekee ya kujipandisha yeye kama yeye ni kuniweka chini. Kwa hiyo that is his or her own problem. Kwa hata kama ni mzungu. Kwa hiyo ili uweze kujua kwamba umebaguliwa, lazima ujibague mwenyewe. It can sound a little bit
Ni kweli unachokizungumza.
no, kwamba Ili kuamini kwamba kuna mtu amekubagua, lazima kwanza ujibague mwenyewe.
Kwa sababu mimi nikikwambia wewe ni Bill Gates.